Tukiwa nayo hapa G&T Online TV na leo wako tayari kwa ajili ya kwenda kumshuhudia Young Africans. Mimi nitaanza kuongea na brother hapa. Atafunguka mengi, anajisikiaje leo? Wasema mambo vipi?
La fresh tu fresh.
Historia inaenda kuandikwa leo.
Yes, ni historia kubwa ambayo itaandikwa leo. Ni historia ya nchi. Nusu finali ni historia ya nchi. Kwa hiyo hakuna aliyefika nusu finali.
Hakuna ambaye
Leo tunataka tuthibitishe sisi kwamba tulipotoka na tunapokwenda ni wapi. Hili ni kombe letu, tunachukua hili, hamna shida.
mnyama amejaribu mara kadhaa lakini
Amestaki pale ndo sehemu yake aliyofikia.
ndo mwisho pale.
Ndo mwisho. Unajua kufika nusu finali kuna viwango.
Kama nyinyi leo mtafika nusu fainali, utajisikiaje kwanza?
Tutasikia raha kama ilivyokuwa nayo na raha itazidi kuongezeka.
Una nini cha kuambia mashabiki wa Young Africans ambao leo timu yao inataraji kuandika historia?
Mimi nasema aliozaliwa kizazi hichi atakuwa na bahati kuliko kizazi kilichopita, kwa sababu leo ndo historia inaandikwa.
Mimi nataka niongee
Wenye tuliozaliwa kizazi hiki ni furaha kubwa sana, tutaandika historia kwenye magazeti, kwenye mavideo. Kwanza kizazi chetu hichi kina mitandao mikubwa na imefika hadhi ya kuheshimika kufika nusu finali. Kwa hiyo sisi hapa tunajidai kutokana na uzao huu wetu.
baada ya jana kutolewa na Simba, kutolewa na juzi Simba kutolewa na Wydad Casablanca, Mrs alikuwa kwenye hali gani?
Alikuwa
Kabla sijaenda kuzungumza naye.
hawezi kujisikia vizuri, alijisikia vibaya. Hata mimi nilijisikia vibaya.
Mrs, mambo kwema?
Poa. Kwema.
Huyu ndo yule anamuelewa nani? Unampenda mchezaji gani?
Mwenyewe.
Mayele. Mayele, Mayele ya.
Mayele. Madam, Simba ametolewa juzi na Wydad Casablanca, ulijisikiaje?
Nilijisikia tu kawaida, ndio moja ya mchezo. Ukiangalia timu tuliokutana nayo, timu kubwa, bingwa mtetezi. Hata wewe mwenyewe unajua ubora wake.
Kwani kuna watu hawachezi na timu kubwa
Ndio tunajifunza na ndio tunaelekea huko. Yaani Simba inakaribia kuwa kubwa kama timu zingine.
kama Yanga?
Kama timu zingine.
Si Yanga?
Wewe nielewe hivyo, niulize kitu kingine.
Bwana, leo Young Africans ana miguu miwili mbele kuingia hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho Afrika. Taarifa hizi wewe unajisikiaje?
Taarifa hizi kwangu mimi namwombea heri Yanga apite, ikiwezekana afike hata hatua ya fainali na achukue hili kombe.
Mimi niwashukuru sana.
Asante.
Brother, mambo vipi?
Fresh inakuwaje kama mkubwa?
Safi, mambo yanasemaje?
Kama kawaida mzee baba.
Mwananchi mguu mmoja mbele.
Ya uhakika ndugu yangu, hii inaitwa uhakika wa mali yako.
Inaitwa uhakika hii. Kwa miaka hii karibuni hakuna klabu ambayo imefika ambako Young Africans anataraji kufika baadaye. Kama ataweza kulinda matokeo yake na kufika nusu fainali. Kwako wewe utajisikiaje na utakuwa na nini cha kuambia mashabiki wenzako?
Kwanza hapa nilipo hapa nasubiria kwanza madokta wa kule Morocco na kutoka Tanzania wanithibitishie kipi kifo cha kike na cha kiume, ili nijue huyu nazika ni mwanamke au ni mwanaume, kwa sababu mpaka sasa bado sijapata majibu ya pande zote mbili kwamba huyu aliyekufa ni mwanamke au ni mwanaume. Sasa nashangaa watani au wajadi wanavyothibitisha kwamba ndugu yangu amekufa kiume. Mimi sijawahi kuona kifo cha kiume au cha kike. Najua wote wanazikwa katika mfumo hii wa aina moja. Sasa nasubiria madaktari wangu waniambie kwamba hawa watu wamekufa kifo cha kike au cha kiume.
Wamekufa kifo cha kiume kwa sababu wamefungwa goli moja dhidi ya Wydad Casablanca, bingwa mtetezi.
Ndugu yangu, kwenye mpira hakunaga mwenyeji wala ukubwa wala mtetezi. Ni kwamba kupambana ni kupambana. Lakini vile vile mimi nina rai mbili. Rai ya kwanza ni kwamba TFF imekuwa kidogo haitendi haki ndani ya hivi vilabu viwili, Simba na Yanga. Kwa nini? Mimi nataka niwe msemaji wao. Kwenye hivi vilabu viwili kuna kitu kimebuka, ni kama vile kidogo hawa wanatumia kama maslahi TFF. Hivi vilabu viwili wanatumia kama sisi. Mimi nimetoka hapa, nipo hapa, nimetoka Zambia kuja kuichangia timu yangu ya Yanga Afrika kwa moyo wangu wote. Lakini cha kushangaa, huu umati waliopo hapa, huu umati waliopo ndani, umeona humo taifa humo ndani humo ndani mmefurika humo ndani humo. Lakini kila ambacho kitasomwa na uhalisia utakaopewa kila kiasi timu mwenyeji hakiendani. Ndugu yangu, hizi timu zina uwekezaji mkubwa sana. Kwa hiyo nina wasiwasi hata hizi fedha ambazo zinatolewa na Mama Samia zifanyiwe uchunguzi. Kuna hujuma inafanyika ndani yake na kuna makato yanafanyika ndani yake. Fedha inatoka Ikulu, fedha inatoka serikalini, lakini na makato yake ndani yake. Wafanyie uchunguzi TFF. Ninaomba hili kama msemaji wa hivi vilabu viwili, Ninaomba walifanyie kazi.
Bwana, mimi nakushukuru sana.
Nashukuru sana, pamoja sana bosi wangu.
Asante sana. Safi, unajisikiaje?
Safi. Fresh kabisa.
Vibe kubwa kweli kweli.
Vibe kubwa yani leo ni kivumbi na jasho.
Leo
Wenyewe wanavyosema wananchi, kivumbi na jasho.
mnaenda kuchukua matokeo leo
Leo lazima tukiwa matokeo sababu Nabi alisema jana kuna surprise kubwa sana.
au mnaenda kufa kiume?
Hapana, sisi hatuwezi kufa kiume. Leo tumejiandaa kwa ajili ya ushindi. Sio kupita, kwa ajili ya kushinda. Mwiti muhimu kwa ajili ya kushinda, sio kupita tu. Leo ni kivumbi na jasho. Leo ni siku ya wananchi kutetema. Lazima waoneshe mwamba anavyotetema.
Lazima mnyonge Rivers.
Nasemaje? Liverpool United kwake nilimkanda 2. Leo naingia mimi na goli 0. Naanza upya mechi dakika 90 kwa Mkapa hapa.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru.
Bwana, hawa ni mashabiki wa Young Africans ambao muda huu wanaingia uwanjani kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Rivers United, mchezo ambao unapigwa hapa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 11. Hali ni kama unavyoona, wananchi wamejaa wengi kweli kweli, na wengine wako kwenye foleni hivi wanaingia uwanjani na wengine tayari wako viwanjani. Mwananchi anaenda kumkabili Rivers United, mchezo wa mkondo wa pili, mchezo wa kombe la shirikisho, na sisi tunataka tukuvutia wananchi hapa tuweze kuzungumza nao, afunguke machache kuelekea kwenye mechi yao dhidi ya Rivers United. Wananchi ni kama hivi ambavyo unawaona hawa wanaingia uwanjani, na ni kama unavyosikia leo ni kivumbi na jasho. Leo ndo leo. Leo
Niambie blaza, niambie blaza.
mambo vipi?
Baridi blaza.
Huo wimbo unasemaje?
Leo, leo ndio leo. Leo kivumbi na jasho.
Mmejiandaa kushinda au kufa kiume?
Hatufi kiume ila tumejiandaa kushinda. Waliokufa kiume blaza, hata kupiga ngumi ya sikio. Wewe hujafa kiume, umekufa, umekufa tu.
Wenzako wamekufa kiume huko.
Hakuna kufa kiume, wametolewa, hakuna kufa kiume. Wameshaondoka. Sasa leo hawajaangalia wanaume hapa uwanjani.
Una uhakika Yanga anapata matokeo
Na uhakika.
wa magoli mangapi?
Blaza, blaza, ushindi ni ushindi. Hata ikiwa goli moja.
Usituchanganye. Yaani mimi nimechanganyikiwa, nimeshapigwa, wameniumiza.
Ushindi ni ushindi. Umesikia?
Mimi ndio Yanga ya Afrika.
Tulia basi, tulia, acha mic, acha mic, acha mic.
Ushindi ni ushindi blaza.
Mbona unalia?
Uchungu hasira.
Naona kabisa tushatendwa zetu hawapo. Hawapo.
Tuliza kichwa, tuliza.
Mbona unalia?
Hawapo.
Nani?
Semi final.
Hawapo.
Nani?
Jirani hawapo.
Ameenda wapi jirani?
Hawapo.
Kafa. Tunawalia
Jirani ameenda wapi?
Hawapo.
kesho.
Jirani kaenda wapi jirani?
Hawapo. Hawapo.
Sasa mbona unalia?
Nani sababu ya uchungu, sababu hawapo.
Hawapo.
Jirani yako hawapo.
Nyumbani hawapo. Ugenini hawapo.
Unawaambia nini majirani zako?
Na pia majirani wanakuja vizuri.
Kweli.
Wanangu nawakubali sana.
Bwana, mimi
Wanangu wadaya, yani wanangu wa Msimbazi.
tuachie mic, tuachie mic, tuachie mic.
Wanangu wa Msimbazi wako vizuri. Wanakuja vizuri.
Wanakuja vipi?
Walituzidi hizi. Yaani walikuja na makombe kuja mfululizo wa mara 4. Wamechukua kweli, baada ya sasa kuchukua mara 3. Wamechukua mara 4. Ila sasa tunawakubali. Wanetu wako vizuri.
Ni kweli.
Kwa ushindani wako vizuri.
Ni kweli.
Na sasa hivi wanarudi wanetu.
Wanarudi.
Blaza, blaza.
Wanetu wanarudi. Ndio maana sasa hivi hawapo.
Subiri kidogo. Blaza, hii ni Yanga au sio? Kama ni Yanga tunaenda kuandika historia. Kama tunaenda kuandika historia, kila mchambuzi, kila mwanamichezo anajua kabisa leo Yanga tunaenda kuandika nini? Ni historia. Na kila mwandishi wa habari wote mliokuwa uwanja wa Taifa, wote mnaenda kuandika nini? Historia. Wewe mwenyewe unataka uripoti Yanga akiwa anaenda wapi? Semi final. Leo katika TV yako utasema hivi, ni Yanga Afrika pekee, Afrika Mashariki, ukanda wa CECAFA, wanakwenda semi final, nusu finali. Baada ya dakika 90 unazima TV yako, unawasha redio, unawasha TV Yanga Afrika ukiwa unaripoti. Nikiwa na ripoti kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga Afrika wanakwenda nusu finali. Ni Fiston Kalala Mayele anawapeleka Yanga nusu finali. Yanga Afrika ndiyo timu iliyoanzishwa mwaka 1935.
Kana hiyo mapema sana. Toka kwao tushaenda finali.
Umeona blaza, Yanga ni kubwa kuliko timu yote hapa Tanzania.
Toka kwao.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru. Naitwa Stephen Elias Msonda.